Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 7 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga washikana koo, Ashabaraka Bumbuli watambiana. Habari nyingine katika gazeti nasema Ebitoke awaita mashabiki wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Maskini Luludiva amefanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Chaneda yazitia pressure klabu za daa, na Priyanka Chopra afunguka kuhusu kuchukiwa. Kinara wa ligi ya wanawake ataka hili. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ligi kuu kuendelea viwanja vitano leo. Na habari nyingine nasema Wema Sepetu afunguka kuhusu kuvaa kigodoro, ajijua miguu mizuri sikubarikiwa. Simba yaifuata Ndanda Mtwara kukabidhiwa ubingwa Ruangwa. Toto Africans yaomba huruma TFF TPLB. Mayai asema viongozi Yanga wawekeni wazi suala la Morrison. Haifungwi na Simba Julai 12 asema Nugaz. Ni Yanga wakisema kwamba hawafungwi na Simba Julai 12. Gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga hakuna kulala. Namungo wampigia hesabu Saliboko. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Guardiola asema sijaona wa kufanana na De Bruyne. Na gazeti Habari Leo lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Yanga yaifuata biashara, Kivumbi kutoshuka daraja. KMKM yarejea kileleni ligi ya Zanzibar. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Nipashe lenyewe napambwa na habari kubwa nasema mechi chungu Yanga ligi kuu bara. Ilianzia katika mechi ya ufunguzi dhidi ya Ruvu Shooting, sare zilizowaandama huku Zahera akichelewa. Bayern rasmi kumsajili Sane. Simba yafuata heshima kusini. Na gazeti Mwananchi lenyewe napambwa na habari kubwa nasema ligi kuu bara vita imehamia sehemu mbili. Kuogelea wafuta mashindano yote. Na habari nyingine nasema Morrison atoa kikosini aondolewa safarini. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe napambwa na habari kubwa nasema hao Simba hadi raha. Kagere wawa waweka rekodi. Morrison alikoroga tena Yanga licha kuombewa msamaha na kupiga tizi na wenzake. Basi amejikoroga tena huko Dar es Salaam Young Africans. Amefanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Molinga apewa masharti mazito Kariakoo Derby. Premier League leo Jumamosi, Man United versus Bournemouth saa 11 kamili jioni. Katika gazeti hili hapo basi kuna msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara ikionyesha Simba Sports Club wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi zao 79, jihakikishia kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa mwisho wa gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema Aubameyang anga za Aguero Suarez 50 faster. Na tetesi mastama juu katika ukurasa wa 5, Thiago Alcantara asakwa kimya kimya huko Anfield. Na gazeti Championi Jumamosi lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Morrison asema nimerudi kuitungua Simba Sports Club. Afanya kikao na Mbelgiji atamba sasa Yanga ni furaha tupu. Yanga wasema Simba wa kawaida tu. Boko naye asema hatufungu tena na Yanga. Kodi za mrudisha Ninja Yanga. Kapombe aondolewa kikosini Simba apelekwa Muhimbili. Shishimbi kuweka wazi mkataba wake Yanga leo. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 7 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.